Jamani, acheni kelele.
Okay, swali lingine huku. AliKiba, ulitoa challenge kwa mashabiki zako kuweza kuchagua jina la album, lakini hujatuambia ni shabiki ndiye aliyeleta hili jina la album ama ni wewe, na leo umekuja kulizindua wakati labda maybe tungetegemea huyo shabiki aliyesema jina la album awepo hapa.
Ndio.
Je, hili jina limetoka kwa shabiki ama limetoka chini ya management ama uongozi wa King Music? Hilo swali la kwanza, wakati nasubiria swali la pili.
Tulikuwa na jina, lakini vile vile aliotoa hilo jina pia ni shabiki. Lakini before challenge haijaanza. Kwa challenge ilivyoanza tukawa tunamsubiria nani ataswitch na lile jina ambalo tulikuwa tumelichagua, tukaona linafaa. Kuna watu ndio walikuwa kama wanakaribia karibia, kuna watu kama hivyo waliosema ile bwana Unstoppable ilikuwa ni nyingi, kuna watu walikuwa wanasema King sijui na nini all the king sijui na nini, yani mambo kibao, lakini it's all about king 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 king. Unajua mimi sijawahi kujiita king hata siku moja, sijawahi kujiita king, ila mimi wakati ule nimepumzika, ndo wakaanza bring back our AliKiba, bring back our King Kiba. Sasa hiyo King Kiba ndio wakawa na lead nayo mpaka leo, nikaona basi wacha ni keep it kama souvenir, but it makes sense kwamba all these years nimekuwa katika game na kuweza kuhandle muziki vizuri mpaka sasa hivi. I think I deserve na nimeli accept. Ndio hivyo mama.
Okay, swali la pili. Tumeona mara nyingi unafanya kazi sana na producer Yogo, lakini kabla ya Yogo umekuwa ukifanya kazi na maproducer wengine. Ipo siku AliKiba ataachana na Yogo na atafanya kazi na maproducer wengine kama ilivyokuwa hapo zamani?
Ya Mungu ni mengi, sio swala la kupanga, sio swala la kutaka. Chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu nilianza na maproducers wengi sana. Lakini Yogo amekuwa kama ni mtu mmoja ambaye yuko katika familia yangu. Hata kama nitaachana naye, pengine nitakwenda na Yogo kwenda kwa producer mwingine. Umeelewa? Nitakwenda na Yogo twende kwa producer mwingine tukafanye kazi. Sijui umenielewa? Yogo ni mdogo wangu, ni mwanafamilia, ni mtu ambaye nimemuinspire sana na nini, na napenda kazi yake. Na Yogo afanye jambo lake likakamilika bila kunishirikisha. Kwa hivyo ni kipaji ambacho nakikubali na bado nakiangalia sana.
Yes.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.